Ndugu zangu wa Tanzania, viongozi wetu wa serikali wanavyoongea na sisi kuhusiana na masuala yetu ya maendeleo, ni marufuku kututajia kitu kinachoitwa Umoja wa Mataifa, United Nations. UN imekufa rasmi, na aliyesema UN imekufa ni mwanzilishi wa UN. Mwanzilishi wa UN ni Marekani. Nimeshawafundisha, ukitaka kujua UN kazi yake ni nini, vuta picha umuhimu wa Dodoma kwetu sisi. Wizara zote za nchi ziko Dodoma. Kwa hiyo wizara zote za dunia zilikuwa Marekani, nasema tena zilikuwa. Msikilize Rubio aliyetumwa na Marekani kuja kuambia watu wa Ulaya UN hakuna tena, imeshakufa. Msikilize hapo.
And finally, we can no longer place the so-called global order above the vital interests of our people and our nations. We do not need to abandon the system of international cooperation we authored. And we don't need to dismantle the global institutions of the old order that together we built. But these must be reformed. These must be rebuilt. For example, the United Nations still has tremendous potential to be a tool for good in the world. But we cannot ignore that today, on the most pressing matters before us, it has no answers and has played virtually no role. It could not solve the war in Gaza. Instead, it was American leadership that freed captives from barbarians and brought about a fragile truce. It has not solved the war in Ukraine. It took American leadership in partnership with many of the countries here today just to bring the two sides to the table in search of a still elusive peace. It was powerless to constrain the nuclear program of radical Shia clerics in Tehran. That required 14 bombs dropped with precision from American B-2 bombers. And it was unable to address the threat to our security from a narco-terrorist dictator in Venezuela. Instead, it took American special forces to bring this fugitive to justice. In a perfect world, all of these problems and more would be solved by diplomats and strongly worded resolutions. But we do not live in a perfect world.
Amesemaje? UN imeshindwa kuzuia vita ya Gaza. UN imeshindwa kuzuia vita ya Ukraine. UN imeshindwa kuizuia Iran. Tujiulize, vita ya Gaza ni nani anaicheza? Israel. Israel si ndio UN? Manake mkubwa anavyotaka jambo lake, akishindwa kwa diplomacy anatumia nguvu. UN si au si huyo Israel. Twende Ukraine. Ukraine si Marekani anapigana na Urusi. Ameshindwa diplomacy, ametumia nini? Ndugu zangu, hawa watu wasitubaki akili. Twende Iran. Iran si Marekani anamzuia, Marekani na Israel wanamzuia Iran asimiliki nuclear, naye afanye maamuzi kwa faida ya watu wake. Political leaders wanavyoongea na sisi waache kutamka kitu kinachoitwa UN. UN ni majambazi. Angalia vita zote ambazo UN ameshindwa kuzizuia. Kwa nini? Amekuta na wenye nguvu kuliko yeye. Kuna yule kiongozi mkubwa sana mnamjua, sitaki kumtaja hapa maana upande huo wanahisi eti mimi natumwa na CCM. Aliulizwa, mbona unasafiri safiri sana? Ni saa ngapi utakaa utengeneze chama? Akasema ukiitwa na wa kimataifa lazima uende. Wa kimataifa ni nani? Majambazi wa dunia. Waje wakampe skripti za kuja kutuhubiria sisi. Kilichotokea Oktoba 29 lazima niwakumbushe ni ujinga huu wa UN. So UN ni majambazi, wanavyokutana na mwenye nguvu zaidi yao wanasarenda. UN imekufa. Sasa hivi watu wako kwenye mchakato wa kugawana dunia. Watanzania nawakumbusha tufanye maamuzi kwa faida yetu. Cha kwanza nimewaambia ni ubepari ushakufa pia. Capitalism ilikufa, na huyo huyo Marekani mwenyewe amesema ubepari umekufa. Kila siku na ndio maana mimi nikiwa naiambia serikali tuanze mchakato kwanza, ardhi irudi kwetu kama enzi za mababu zetu. Anayetakiwa kuitunza ardhi yetu ni JKT. Lazima niwakumbushe. Sikiliza mchakato wa jinsi gani ubepari umekufa.
For 5 centuries before the end of the Second World War, the West had been expanding. Its missionaries, its pilgrims, its soldiers, its explorers pouring out from its shores to cross oceans, settle new continents, build vast empires extending out across the globe. But in 1945, for the first time since the age of Columbus, it was contracting. Europe was in ruins. Half of it lived behind an iron curtain, and the rest looked like it would soon follow.
The great Western empires had entered into terminal decline, accelerated by godless communist revolutions and by anti-colonial uprisings that would transform the world and drape the red hammer and sickle across vast swaths of the map in the years to come. Against that backdrop, then as now, many came to believe that the West's age of dominance had come to an end and that our future was destined to be a faint and feeble echo of our past. But together, our predecessors recognized that decline was a choice, and it was a choice they refused to make.
Watu wanaonifuatilia kwenye mijadala yangu, mimi nimewahi kusema kwamba magharibi, ninaposema magharibi namaanisha Ulaya na Marekani, wameitawala dunia kwa miaka 200. Sasa Marco Rubio amenisaisha akasema wameitawala dunia kwa miaka 500. Namshukuru sana. Kwa hiyo nusu milenia wameitawala dunia, sasa wamefika mwisho. Amesema hivi, anguko la magharibi lilianza rasmi 1945, 1945. Unajua mwaka ni mwaka gani? Mwaka ambao Sovieti waliishinda Ujerumani. Sawa? Kwa sababu make no mistake, kama Soviet isingeshinda bado ubepari ungeendelea kuchanja mbuga. Kwa sababu kwa nini? Baada ya Marekani kumsaidia Soviet kumshinda Ujerumani, wakaenda mezani kuelewana. Marekani anataka ubepari, Soviet anataka communism, ujamaa, wakashindwa kuelewana pale. Sasa Rubio anatupa wazi kwamba mchakato wa kuua ubepari ulianza rasmi mwaka 1945 baada ya Soviet kukataa kusaini kitabu cha ubepari, kwamba mali ni za wachache, riziki ya dunia ni ya wachache, wengine wawe watumwa, wagaiwiwe hawa wakubwa wanavyotaka. That's the meaning. Unataka nikuelekeze vipi? Yaani unahitaji akili kubwa gani kuto kumuelewa Rubio kwamba anamaanisha ubepari umefika mwisho? Alafu tusiambie serikali kwamba ardhi lazima itoke kwa central government, kwa sababu central government ni agent wa mkoloni. We can see magomvi yote ya ardhi ni mkoloni anamnyang'anya mnyonge. Mimi nakujaga na evidence. Tanzania, serikali lazima tuongee, serikali ijue tunaelewa. Sio muda wote tunazungumza Chauma, Chadema, CCM, vitu ambavyo tuliletewa na the Western kutudistract, kutokujua tunataka nini katika nchi yetu. We need land. Tunataka ardhi ambayo ndio wazungu waliijia. Ubepari umekufa. Alafu Rubio amejibu kwa kibabe kabisa ni kwa nini walivamia Venezuela. Walivamia Venezuela kwa maslahi yao. Kwa hiyo hawataki discussion. Alichokifanya Marekani kwa Venezuela, si anampa uhalali, anampa go ahead Urusi kufanya anachokitaka. Ndio maana nikamwambia watu vita ya Ukraine lazima Urusi atapata anachokitaka kwa gharama yote, kwa sababu Marekani amesha surrender. Mpaka Marekani anarudi kwenda kufanya alichokifanya Venezuela, si kamari yake ya kuivamia Urusi imefeli. Ndugu zangu, wakubwa wanagawana dunia. Lazima tuongee, tuiambie serikali tunajua kinachoendelea duniani. Tukinyamaza tutajazwa baruti zile zile zilizopelekea tukaumizana Oktoba 29. Kwa sababu rhetoric zilizotufanya tukaumizana Oktoba 29 bado wajinga wanafikiri it was organic violence not manufactured by the Westerners. Wako wapumbavu wachache wanaamini hivyo. Tumegombanishwa kwa sababu riziki yetu imeshikiliwa na wachache. I'm telling you the truth. Mtu akishiba afanyage yale yaliyofanyika Oktoba 29. Tunashibaje tusipoendesha uchumi wetu? Tukae ndani tupangiwe bei ya unga. Tukae ndani tupangiwe bei ya mafuta. Lazima tuambie serikali ubepari umeshakufa. Lazima sera za ambazo aliziasisi Nyerere ndo zinaendesha China, ndo zinaendesha Urusi. Lazima tuambie ukweli.
We want to do it together with you, with a Europe that is proud of its heritage and of its history, with a Europe that has the spirit of creation and liberty that sent ships out into uncharted seas and birthed our civilization, with a Europe that has the means to defend itself and the will to survive. We should be proud of what we achieved together in the last century, but now we must confront and embrace the opportunities of a new one, because yesterday is over. The future is inevitable, and our destiny together awaits.
Rubio amewaambia Ulaya wazi wazi kabisa wajiandae kujilinda wenyewe. Yaani ishu ya Marekani kubeba mzigo wa Ulaya imekufa. Yaani wajiandae kujipigania wenyewe. Dunia ya wakubwa wengi, Marekani hawezi kuibeba Ulaya. Imeisha hiyo.
Ulaya watakwenda wapi? Mimi sitaki kuwa yani Europeans jiandaeni kwenda kwa Urusi awatunze. You have done a lot of robbery all across the world. Hebu jiandaeni kutunzwa na Urusi. Imeisha hiyo. You got nothing, hamna kitu. Hamwezi hamuelewani bungeni. Mnafanikiwaje? Yaani jinsi walivyotengenezea matatizo huku kwetu, watu hawezi kukaa bungeni wakazungumzia maendeleo ya Tanzania. Kila mtu anavutia upande wake. Ndivyo na Ulaya walivyo. So jibu rahisi kwa Ulaya, mimi nitawaambia wakwende kwa Urusi awaendeshe maisha yao. Period. Maisha hiyo. Rubio ameulizwa issue yake ya Marekani na China. Amejibu very professional. Wako kwenye mchakato wa kugawana dunia. Niliwaambiaje? Nasemaje? Kwa lugha rahisi, Marekani ameshaishindwa China, kwa hiyo inabidi wakae mezani wagawane dunia. Niliwaambiaje ndugu zanguni? Namshukuru Mungu, utabiri wangu unatimia mapema sana. Msikilize Rubio hapo akisema kwamba sasa hivi wao na China wanaongea ni namna gani kila mmoja aheshimu maslahi ya mwingine.
Well, I would say this. The two largest economies in the world, two of the big powers on the planet, we have an obligation to communicate with them and talk, and so do many of you on a bilateral basis as well. I mean, it would be geopolitical malpractice to not be in conversations with China. I would say this, because we're two large countries with huge global interests, our national interests will often not align. Their national interests and ours will not align, and we owe it to the world to try to manage those as best we can, obviously avoiding conflict, both economic and worse. And that's so it's important for us to have communications with them in that regard. On areas in which our interests are aligned, I think we can work together to make positive impact on the world, and we seek opportunities to do that with them. But we have to have a relationship with China, and many of the countries represented here today are going to have to have a relationship with China, always understanding that nothing that we agree to could come at the expense of our national interest. And frankly, we expect China to act in their national interest, as we expect every nation state to act in their national interest. And the goal of diplomacy is to try to navigate those times in which our national interests come into conflict with one another, always hoping to do it peacefully. I think we also have a special obligation because whatever happens between the U.S. and China on trade has a global implication. So there are long-term challenges that we face that we're going to have to confront that are going to be irritants in our relationship with China. That's not just true for the United States, that's true for the broader West. But I do think we need to try to manage those the best we can to avoid unnecessary friction if it's possible. But no one is under any illusions. There are some fundamental challenges between our countries and between the West and China that will continue for the foreseeable future for a variety of reasons. And it's some of the things we hope to work together with you on.
Tanzania, kwa maneno mafupi, Rubio anasema Marekani na China mchakato wao ni kugawana dunia. Wewe kula huku, mimi niache nile huku. Sasa sisi wa Tanzania tunakuwa upande gani? Tubaki kwenye democracy, tuumizane kama Oktoba 29? Lazima tuiambie serikali duniani UN imekufa, ubepari umekufa, ni muda sisi wa Tanzania kufaidi nchi yetu. Tunaanzaanzaje? Ni wape wazi. Tunaanzaanzaje? Number one, lazima ardhi itoke kwa central government irudi kwa Watanzania. Watanzania ni JKT. Tukishapata ardhi, lazima niwakumbushe kila kitu. Kila kitu ni very easy. Watanzania milioni 60 sio wajinga. We have all ideas. Number kingine, lazima tutengeneze bank, the biggest bank of all in Tanzania itakuwa JKT Bank. As long as tumeshamiliki ardhi, kingine kimebaki. Tukishapata benki, benki ndio moyo wa uchumi. We can build the real strong Tanzanian economy. So far uchumi wetu ni wa Ulaya, wanakaa wanakuambia tumekwambia tekeleza democracy tukupe msaada. Yaani tunapewa misaada kwa condition ya kuvuliwa nguo. Rais wetu hajatuambia juzi kwamba unapokwenda kuomba msaada lazima uambie unakusanya bei gani, unatumiaje, unalipaje mishahara. What is that? Tuko wapi wa Tanzania tusimtetee huyu rais? Au tumejaa democracy tu? We must tell Madam President, wewe unaelewa kuliko mimi maybe. Dunia imeshagawanywa. UN is done. UN has died already. It's been buried now, inazikwa tu. Na how it's been buried inazikwaje? Urusi, China, Marekani wako mezani wanaizika UN. Wanagawana dunia kivingine kabisa. Kwa sababu UN was the means for America to control the whole world. UN ilikuwa kama vile Dodoma inavyoitawala Tanzania. Sasa UN imekufa. Kwa hiyo hawa watu watatu wanagawana dunia. Iran akikuwa superpower atabaki pale Middle East. Huyu Iran mimi namjua. So it's time to tell our government kwamba capitalism has collapsed, is done, imekufa tayari. Ni muda wa kusimamia interest za Watanzania. So far tuko kwenye mifuko ya wachache. Tunatokaje?
First and foremost, hata kabla hatujaenda kwenye katiba mpya, tupewe kwanza ardhi, kwa sababu huwezi kujenga nyumba kwenye ardhi ambayo sio yako. Mwenye nyumba, mwenye ardhi akija, si anabomoa? So we cannot build a strong Tanzanian economy while the land does not belong to Tanzanians. So give us land first and then the rest we know what we gonna do. Hebu tupeni kwanza ardhi alafu tutajua tutafanyaje. Watanzania, elimikeni, msio wasomi.